Big shout out sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia nakukaribisha sana kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ambao unaliona hapo pembeni, na baada ya hapo utaiona alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele kupata notification pale ambapo tunapandisha story mpya na kila kitu kiwe fresh kabisa. Leo nimekuandalia story ambayo inamhusu bidada kuitwa Hawa almaarufu kama Hawa Nitarejea, kama ambavyo anajiita kupitia kurasa yake ya Instagram. Huyu ni mmoja kina dada ambaye tulimfahamu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava baada ya kufanya collab na mwanamuziki Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz back in the days. By the way, ni moja ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na kumtambulisha bidada kuitwa Hawa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini baadaye katikati ni kwamba alipotea kabisa kwenye game, na baadaye tukaja kufahamu kwamba moja ya vitu ambavyo vimemfanya kupotea kwenye game ni kwa sababu ya maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua mwanadada huyu wa kuitwa Hawa Nitarejea. Back in the days pia aliwahi kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano na Diamond. Kipindi hicho Diamond bado hajawa Diamond huyu wa sasa hivi, hajawa na jina kubwa kama ambayo yuko nalo sasa hizi. Iliwahi kuripotiwa kwamba amewahi kuwa kwenye mahusiano kama wapenzi, lakini maisha yanaenda na vitu pia vinaenda pia, so kila mmoja akaamua kufanya mambo yake. So baada ya kuugua baadaye Diamond alitokea na akawa tayari kumsaidia Hawa na kumgharamia gharama za kuweza kumpeleka hadi India kwa ajili ya matibabu. Utakumbuka vizuri aliambatana na Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz kwa ajili ya matibabu, na baadaye akarejea nyumbani Tanzania akiwa mzima kabisa, na akawa ni moja ya kina dada ambaye amerudi tena kwenye tasnia ya muziki saizi, na ngoma yake inaitwa Shagala Bagala. Pia ni moja ngoma pia ambayo inafanya vizuri sana kwenye media station mbalimbali. Sasa moja ya vitu ambavyo vinakujuza, wanasemaga siku zote kwamba kuna haja ya kushukuru pale mtu ambapo anakuwa ametenda jambo kubwa sana kwenye maisha yako. Unaweza ukaiweka public au pia ukawa umebaki nayo na ukawa umemshukuru mtu personal, umemfuata mtu na kwenda kumshukuru kwamba nashukuru sana kwenye yale mema yote ambayo tayari umenifanyia, au unaweza ukaweka public pia ili raia wengine waweze kufahamu kwamba shukrani yako pia inatoka ndani ya uvungu wa moyo wako kabisa. Sasa mwanadada kuitwa Hawa ameamua kuchora tattoo ya Diamond Platnumz kwenye kifua chake bwana, au vipi? So ni moja ya vitu ambavyo kwa sasa vina trend kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaisambaza sana hiyo picha kwenye mitandao ya kijamii, na hii mwanadada kuitwa Hawa mwenyewe anasema amefanya hivi kama shukrani kwa Diamond kwa mengi mazuri ambayo amemfanyia, ikiwemo kuweza kufanikisha safari yake kwenda India kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini amekuwa ni moja ya watu ambaye ana moyo wa kusaidia, amekuwa hachoki kusaidia pia. Kwa hiyo anafikiri kuweka alama hiyo ya tattoo kwenye mwili wake ni kama kutoa shukrani kwa mema yote ambayo ameyafanya Diamond Platnumz. Na Hawa anakuwa si msanii wa kwanza kuchora tattoo kwenye mwili wake kuonyesha jinsi gani ambavyo anashukuru kwa mafanikio ambayo anaendelea kuyapata kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini utakumbuka kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambaye aliwahi kuchora tattoo ya Diamond kwenye mkono wake kuonyesha jinsi gani ambavyo anashukuru pia Diamond kama moja ya watu ambaye alitambua kipaji chake na kumtoa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava pia. So Diamond amekuwa na upepo mzuri sana wa watu kukubali kile ambacho amekuwa akifanya na kuamua kuonyesha shukrani zao pia kwa kuamua kumchora kwenye miili yao pia. So unaweza kuona ni kitu kikubwa sana. Lakini pia Romy Jons pia ni mmoja wa watu ambaye ana tattoo ya Diamond Platnumz pia kuonyesha jinsi gani ambavyo anashukuru pia kwa Diamond kuwa pamoja na yeye, pamoja na kwamba ni ndugu, lakini anashukuru Diamond kuwa sehemu ya maisha yake na kumpa mafanikio ambayo yuko nayo sasa hizi pia. So ni moja story ambayo nimekutana nayo nikasema ni share na wewe. Hebu tuambie kwa upande wako, unaweza kuchora tattoo ya mtu kuonyesha unashukuru kwenye mema ambayo amekufanyia? Hebu dondosha comment yako hapo chini sehemu ya comment, then tutaona kwenye kile ambacho wewe uko nacho kwa upande wako, na tutapita na comment yako kwenye story yetu inayofuata.